Mchezo umetamatika wa ligi kuu NBC, mwenyeji Azam FC ameambulia kichapo cha goli 2-1 kutoka kwa wananchi Young Africans. Nilipo ni sehemu ambayo mashabiki wa soka nikimaanisha Young Africans na Azam FC wanatoka baada ya dakika 90 kuisha na mchezo kumalizika kwa wananchi kuchukua alama tatu muhimu. Lengo langu nataka kuzungumza nao walau tupate maoni mawili matatu kwenye kile ambacho wanaweza kutueleza baada ya mchezo wa leo kufikia tamati. Nini wanacho, maoni yao ni yapi? Karibu sana. Tuzungumze na wananchi pamoja na mashabiki wa Azam FC. Njoo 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 mpige picha, njoo njoo. Njoo tuzungumze. Njoo tuzungumze nao. Bwana vipi? Njoo ndugu yangu, umeliona chama lako lakini?
Nimeelewa? Nimeelewa.
Umeliona? Mbona unashangaa?
Nimeliona sana.
Umepigwa na butwaa, si ndio?
Imekuwa surprise, sikutegemea.
Imekuwa surprise. Bana kama kawa lakini.
Kama familia.
Mmefanikiwa kushinda mbili na kuchukua alama tatu muhimu. Ilikuwa ngumu kiasi gani kupata alama tatu?
Bwana, mechi ilikuwa mzuri. Na mechi ilikuwa ngumu kwa sababu Azam wana wachezaji wazuri na sisi tuna wachezaji wazuri zaidi kuliko Azam.
Okay.
Kwa kama ulivyoona tumewafumua 2-1.
Ndio.
Sema tunachosikitika sisi kutumizia Pacome kwa sababu Pacome sasa sisi ndio roho yetu. Sio, umeelewa?
Kwa kumia imekutikisa kidogo.
Sana kwa sababu ndo mchezaji ambaye tunamtegemea kwa sasa. Ukiachana wote sisi kina nani nani nani, lakini Pacome ndo roho yetu sasa hivi.
Azizi si yupo lakini.
Azizi yupo, Azizi amekuwa kibonge, sio Hamisa anampa nini?
Amekuwa?
Amekuwa kibonge, sio Azizi.
Wewe utamani kupewa anapopewa Azizi?
Naam?
Utamani kupewa anapopewa yeye?
Anatamani, natamani. Ndio mkali, si unajua?
Au sio?
Mimi mwenyewe namtamani sana.
Kumbe sio kwake hadi kwako.
Hata kwangu kila mtu anatamani kuwa na mwanamke mzuri kama yule.
Nakubali.
Kwanza mzuri pia maarufu pia ana kipato, si unajua?
Nakubali.
Kwa ndio hivyo.
Bana, hongera sana kushuhudia mchezo.
Nakubali mwanangu.
Safari njema.
Haina noma familia.
Nakubali.
Pamoja.
Bana, huyo ni shabiki. Njoo tuendelee kuzungumza nao. Unanikimbia dadangu, mambo. Njoo dadangu tuzungumze. Lakini taratibu.
Mimi siwezi.
Unabidi uweze.
Sitaki.
Taratibu.
Siwezi.
Chama lako umeliona?
Kama kawaida.
Mmeshinda mbili. Ilikuwa ngumu kiasi gani kuwafunga Azam leo?
Yaani kama siwezi mimi kuongea wala kujielezea.
Taratibu. Ndio jielezee hapa, jaribu.
Sitaki.
Sawa. Bana, hayo ni maoni ya mashabiki wa Young Africans ambao wametoka kutazama mchezo dhidi ya Azam FC. Tuko hapa leo kuzungumza nao walau watueleze machache. Lakini kabla sijazungumza, bana, hichi ni Kigoma. Mambo nzima.
Poa. Mzima.
Niambie mchezaji gani amekukosha zaidi leo hapa?
Maxi.
Max.
Maxi kanikosha kwa kweli. Ya, Maxi Boka. Wote ni kiujumla wote. Aucho pia
Wameshaliwa. Wameliwa.
MVP wetu.
Wamebana, wameachia uwanja wao, pesa wao, lakini wamefungwa.
Mmelipa kisasi.
Kwisha habari yao.
Mmelipa kisasi leo.
Tumelipa. Hatudaiwi. Tunawaambia waambie ndugu zao waje. Wasikimbie tena.
Sawa.
Waambie
Simba tunawahitaji hata saa hizi. Hii ndio Yanga.
Hapa Simba anaingiaje? Simba
Waambie walokimbia waje, walokimbia waje.
Simba ana kitu kimoja hivi cha
Kimbia.
Mnazungumza wote. Hapa Simba anaingiaje?
mwanzo.
Simba anaingiaje?
Simba hawezi akaingia. Hawezi akaingia. Kwanza mimi na Simba tumeshamaliza mchezo.
Mechi ishaisha.
Ishaisha.
Na mmechukua alama tatu.
Hadi alama tatu tunazo hizo. Hizo zipo.
Okay.
Tumeshamaliza na Simba.
Niambie hapa mechi ya Azam FC ilikuwa ngumu kiasi gani kushinda leo?
Haikuwa ngumu yoyote hapo. Kulikuwa kuna ugumu. Hadi hapo matokeo yalikuwa moja kwa moja, tumeshachukua matokeo yetu. Pointi tatu tayari
Waliwaumiza
Kilaini kabisa.
tunachukua. Eh?
Kilaini.
Mechi mapema.
Kilaini kabisa, hakuna usumbufu. Hao watoto wamekuja wametuvulia hapa. Hao wamevua.
Pacome zilikuwa goli 10 hapo.
Wasingefanyaje?
Wasingemvunja Pacome.
Wasingemuumiza Pacome.
Ilikuwa goli 10 hapo. Unajua Simba au Azam wana fitna sana tukicheza nao.
Hawaji tena kulambwa, hawaji tena, hawaji tena.
Wanatumizia sana wachezaji wetu. Ndio shida ya kwao wao. Umeona? Lakini kama sio hivyo, kama sikuumiza wale wachezaji wetu, wangekula nyingi sana. Baba sana.
Si mchezo, si football lakini.
Ndio football, lakini sasa kwa nini wanakuja kwa ajili ya kukamia? Shida ni nini?
Wangemwacha
Wanakuja sana kwenye kukamia, hawachezi mpira.
Wanataka alama tatu.
Naona alama tatu, lakini sasa chezeni mpira sio kwa ajili ya kuumiza wachezaji wenzako.
Sawa, Simba tu.
Mimi namtaka mtani wangu.
Yanga bingwa, Yanga bingwa, Yanga bingwa.
Sasa hivi.
Yanga bingwa.
Hongera na njoo hapa, njoo mimi nataka njoo. Ladies first.
Wangeacha dharau tungewahurumia.
Ladies first.
Ila eti wangeacha dharau tungewahurumia.
Wangeacha
Dharau tungewahurumia.
Walileta dharau gani?
Wanaanza kutumizia wachezaji mapema hivi. Wanajisahau kuwa si ni wazee wa kulipa visasi eh? Basi hao hawaji tena kulambwa.
Na wao wanataka alama tatu, ndio maana walikuwa wanapambana.
Sio kweli. Labda wakakanyage chumvi, wakakanyage chumvi. Wakakanyage chumvi. Watajaribu. Wakakanyage chumvi.
Kwa mechi ya leo nyewe mmelipa kile kisasi.
Moja ndio.
Tumefunga ngapi na sisi?
Nyie mmefunga mbili.
Tumefunga mbili. Tumelipa, yani biashara imeisha. Bebe bebe kimya.
Mwanaume asiyojua kutafuta kwa jezi 10,000.
Hawaji tena, hawaji tena, hawaji tena.
Oya, oya, sikiliza mwanangu.
Yanga bingwa.
Mimi oya, vipi kwanza mwanangu? Mimi na ujumbe mfupi sasa.
Hatuji uwanja mbaya.
Sawa? Tuliwatuma wakafanye kazi wakashindwa, sawa eh? Sasa hivi sasa ninachotaka kuambia hao waliokataa kuingia uwanjani hao bado zamu yao. Ili joto la jiwe kila mmoja linamuonja. Shughuli yao bado inakuja hiyo.
Uwanja mbaya hatuji.
Hamji tena.
Sio hatuji tena, hatuji tena kwa mara nyingine hatuji. Kwa sababu wenyewe ndio wazembe. Wangekuwa wamekaa wametulia. Yaani kwani mechi wamesema kwamba mechi wamesema jana yake wamechukua mazoezi kama kawaida. Siku inayofuata nasema kwamba sio kwa sababu tumezuiliwa hatujafanya mazoezi. Hiyo sio nani, sio ujanja.
Ndio maana Simba alikimbia, ndio maana Simba tarehe 8 katukimbia.
Sio ujanja, ndio maana sio ujanja, ujanja kuja uwanjani, sio kukimbia. Yaani wale wamekimbia, sio kwa maana wamezuga tu, lakini wamekimbia.
Azam sio mwanaume, hajakimbia mechi.
Sisi kama kawaida ushindi tena kwa mara ya tano mfululizo. Tunachukua kombe kwa mara ya tano. Yanga mara ya tano.
Tunamtaka mai wetu, anatukimbia.
Tunakimbia tu.
Tunamtaka Simba, tunamtaka mai wetu, anatukimbia.
Waambieni wasikie wenyewe sasa.
Tunamtaka Simba, amekimbia Simba, tunamtaka Simba.
Sawa. Yanga, Yanga,
Tunamtaka Simba.
Yanga ndo timu ya kwanza kumiliki ndege ya ardhini. Pacome Zouzoua huyo, ndege ya ardhini hiyo.
Bana, hamna noma mwanangu. Bana, njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa Baraka, njoo hapa katikati ya ummati Muhammad.
Niambie ndugu yangu.
Bwana, mmechukua alama tatu leo. Leo mmelipa kisasi.
Yaani wanakuambia Waislamu kisasi ni haki. Sawa, na sisi ni haki na wajibu wetu kuwalipia kisasi. Yanga huwezi kuifunga mara mbili. Katika ardhi hii ya Tanzania hakuna timu ambayo inaweza kupata matokeo nje na ndani kwa Young Africans. Uongo kweli?
Kweli, na haina vipengele,
Hakuna timu yoyote yenye mamlaka ya kuweza kufanya hivyo mbele ya Young Africans. Ukiniotea, ujua inayofuata nitakupiga zaidi ya ulivyonipiga.
haijawahi.
Ndio nilichomuonesha ndani ya uwanja wake, geto la kwake, nyumba ya kwake, ice cream za kwake, lambalamba ya kwake, nikamlamba hapo hapo.
Kweli kweli.
Mimi ni mwendo wa kulipa visasi. Juzi nimelamba asali, sawa, nikaja, sawa, nikapiga juzi yule mtoto yule Kosi, sawa, nikawachezesha Baikoko. Leo nimekuja hapa, sawa, Baikoko, Kosi nimemchezesha Baikoko.
Umechezesha nini?
Leo nimekuja hapa uwanja wa Chamazi kama kawaida, nimekuja kuwanyoosha, nimekuja kulambalamba. Leo tumekuja kulamba. Yanga ni kubwa. Sasa ujumbe huu, ujumbe wakubwa wakimbiaji, ukijiona unakimbia ujue wewe sio mkubwa.
Sawa baba.
Asante.
Leo mmelipa kisasi.
Yaani wanakuambia Waislamu kisasi ni haki. Sawa, na sisi ni haki na wajibu wetu kuwalipia kisasi. Yanga huwezi kuifunga mara mbili. Katika ardhi hii ya Tanzania hakuna timu ambayo inaweza kupata matokeo nje na ndani kwa Young Africans. Uongo kweli?
Kweli, na haina vipengele,
Hakuna timu yoyote yenye mamlaka ya kuweza kufanya hivyo mbele ya Young Africans. Ukiniotea, ujua inayofuata nitakupiga zaidi ya ulivyonipiga.
haijawahi.
Ndio nilichomuonesha ndani ya uwanja wake, geto la kwake, nyumba ya kwake, ice cream za kwake, lambalamba ya kwake, nikamlamba hapo hapo.
Kweli kweli.
Mimi ni mwendo wa kulipa visasi. Juzi nimelamba asali, sawa, nikaja, sawa, nikapiga juzi yule mtoto yule Kosi, sawa, nikawachezesha Baikoko. Leo nimekuja hapa, sawa, Baikoko, Kosi nimemchezesha Baikoko.
Umechezesha nini?
Leo nimekuja hapa uwanja wa Chamazi kama kawaida, nimekuja kuwanyoosha, nimekuja kulambalamba. Leo tumekuja kulamba. Yanga ni kubwa. Sasa ujumbe huu, ujumbe wakubwa wakimbiaji, ukijiona unakimbia ujue wewe sio mkubwa.
Sawa baba.
Asante.
Leo mmelipa kisasi.
Yaani wanakuambia Waislamu kisasi ni haki. Sawa, na sisi ni haki na wajibu wetu kuwalipia kisasi. Yanga huwezi kuifunga mara mbili. Katika ardhi hii ya Tanzania hakuna timu ambayo inaweza kupata matokeo nje na ndani kwa Young Africans. Uongo kweli?
Kweli, na haina vipengele, haijawahi.
Hakuna timu yoyote yenye mamlaka ya kuweza kufanya hivyo mbele ya Young Africans. Ukiniotea, ujua inayofuata nitakupiga zaidi ya ulivyonipiga. Ndio nilichomuonesha ndani ya uwanja wake, geto la kwake, nyumba ya kwake, ice cream za kwake, lambalamba ya kwake, nikamlamba hapo hapo.
Kweli kweli.
Mimi ni mwendo wa kulipa visasi. Juzi nimelamba asali, sawa, nikaja, sawa, nikapiga juzi yule mtoto yule Kosi, sawa, nikawachezesha Baikoko. Leo nimekuja hapa, sawa, Baikoko, Kosi nimemchezesha Baikoko.
Umechezesha nini?
Leo nimekuja hapa uwanja wa Chamazi kama kawaida, nimekuja kuwanyoosha, nimekuja kulambalamba. Leo tumekuja kulamba. Yanga ni kubwa. Sasa ujumbe huu, ujumbe wakubwa wakimbiaji, ukijiona unakimbia ujue wewe sio mkubwa.
Sawa baba.